Tondu ni mwaki wa ngasi.
Ndwekara wagenda karaini uguo tu.
Anasema ya kwamba hiyo moto haikuwa inakaa kwa hewa, ilikuwa tu inaenda kwa line.
That's all. That's all, my lord.
Further cross-examination?
Yes, my lord. Simon Kariuki Namu. Nataka uonyeshwe affidavit yako. Mimi naitwa Gachuba,
Nakujua.
nawakilisha Leo wa Muthende.
Nakujua wewe. Tulikuwa tunakuja kampeni kwako wewe.
Asante.
Tulikuwa tunashinda kwako mbeleni.
Okay. Hiyo ni vizuri. Kwa hivyo ulikuwa supporter wa Leo wa Muthende?
Hapo kitambo hata tulikuwa tunakuja kwako. Tunapeana simu hapo kwa ngeti. Si wewe ni Gasova. Mbele sau.
Ndio nakuuliza, ulikuwa supporter wa Leo wa Muthende?
Kitambo.
Kitambo.
Mbeleni siasa ikianza.
Ulihama lini?
Hapo hapo tu katikati.
Ulihama kwa Wamuthende lini?
Nilihama tu hapo katikati.
Aha. All right. Kwa hivyo Wamuthende ndiye alikuwa candidate wako mwanzo.
Nilikuwa wake mwanzo mwanzo.
Very good.
Hata familia yetu yote iko kwa Muthende.
Ndio.
Walikuwa anashinda kwako.
Ni wewe tu ulihama. Wewe tu ndio ulihama ukaacha Wamuthende.
Ndio nilihama.
Aha. Ukaingia kwa Karish.
Niliona yana manifesto mzuri.
Ah, very good. All right. Very good. Sasa nataka tuangalie affidavit yako,
Wakili arenda turorie affidavit ino yaku kana mwivito uyu waku.
na kabla tuangalie, nataka uconfirm ama udhibitishie koti kama ulikuwa agent ama ukuwa agent wa Karish.
Mimi sikuwa agent.
Ulikuwa voter.
We wari muikia wa kura tu.
Na mweke wa kura tu na chief campaign wa Karisi mwena wa Gitiburi.
Mimi nilikuwa just a voter na nilikuwa chief campaigner wa Karis upande wa Gitiburi.
Alright. Tuende paragraph 3 of your affidavit. Sylvia utamsomea.
Paragraph 3 of the affidavit of Simon Kariuki Namu.
Tuanze na statement number 1.
Yes.
Paragraph 3.
That I was there at the time the polling station was opened.
Let's start from there.
Ati wari vau polling station ikivingurwa.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa saa ngapi?
Nego saa 12 nilikuwa hapo.
Kwa hivyo sasa umebadilisha.
6 nilisema 6 nilikuwa hapo, lakini niliripoti saa 1, ndivyo nilisema.
So ulihakikisha vile ilikuwa inafunguliwa?
Ulikuwa?
Iki 6 nilikuwa pale.
Alright. Nini ilifanyika 6?
Masaa 6 vile ilifika walifungua tu nini polling station.
Nini ilifanyika? Kufungua means what? Walifanya nini?
Marikia kuvingura ni ndu kiathire na mbere.
Gutio twathire na mbere akandu mambirie gwikia kura tu.
Okay.
Hakuna kitu yoyote iliendelea isipokuwa watu tu ndio walianza kupiga kura.
Alright. Kabla tuendelee, umesoma mpaka wapi Kariuki?
Class 8.
Namo, class 8. Ulimaliza class 8 mwaka gani?
Wathiririe class 8 mwaka uriku?
95 hapo, 95 hapo. 95 95 hapo.
95.
Ni zamani siwezi kumbuka sana.
Okay. Na hii affidavit uliandikisha wapi?
Affidavit ino yaku wandikirwo ku kana wandikithirie ku?
Kanyuambora.
Hii affidavit niliandikisha Kanyuambora.
Sorry?
Ati Kanyuambora.
Ulikuwa mbele ya wakili? Huyo wakili ako hapa kotini?
Uraurua kana mukiandikithia affidavit no ari mbere ya wakili, wari kwa wakili.
Na onthe mayava niramona.
Na wakili ucio ari guku igoti-inĩ niguo uraurua.
Onthe ndari umwe mari engi.
Anasema wakili hakuwa peke yake, walikuwa wakili wengi na anawaona.
Walikuwa ngapi?
Maria gana
Angi atano atandatu nakuwe.
walikuwa kama watano ama sita hivi.
Kwa hivyo hii yako mliandika na nani?
Ino yaku andikire mbere ya wakili uriku?
George.
George. Anasema ya kwamba hii yake alifanya mbele ya George.
George ni nani hapa?
George ni ulikuwa hapa?
Tuoneshe George hapa ni nani?
Sio mwisho sio.
Ule wa mwisho.
Yule wa mwisho.
All right. Go to the last paragraph page. Last page. Hiyo muhuri hiyo ni wakili mgani?
Uraurua muvuri uyu uria ava thiini wa affidavit yaku ya wakili uretwo atia?
Julia kanindi. Julia Wanjiru.
Julia Wanjiru.
Nasema hiyo muhuri ni ya Julia Wanjiru.
Uliona Julia Wanjiru hiyo siku?
Muthenya ucio niwonire Julia Wanjiru?
Ndia mwana kanindi.
Mimi niwonire Julia Wanjiru?
Ulimuona ama hukumuona?
Jane, I think mbizi no etagwa Jane, aikuo Jane. Niwe aikuo. Nilimuona.
Jane.
Nilimuona Wanjiru huyo.
Jane Wanjiru. All right. So ulipoandika hii ulisomewa vile umeandika?
Warikia kwandikithia affidavit ni wathomerwo uria wandika? Nilisomewa vile nimeandikisha.
Yote ilisomwa
Maundu macio mothe wandikithire ni mathomirwe.
na ukakubaliana nayo.
Haya yote yalisomwa na ugitikania naguo na nikakubaliana na hii affidavit.
Kwa hivyo ile yote umesema hapa ni ile imeandikwa hapa ni ukweli.
Koguo maundu macio mothe mandike thiini wa affidavit ino ni mauma.
Kabisa.
Ulisoma na ulisomewa na ukakubali.
Ni wathomerwe na ugitikira. Niliweza kusomewa na nikakubali.
Haya, sasa tuendelee basi. Sasa turudi pale paragraph 3.
Koguo tucoke muraini wa kathatu.
Msomee Sylvia.
That I was there at the time of the polling station was opened. There were two agents in my polling station, and I was thus advised only the other agent, Michael Mureithi Njue, would be accepted as an agent for Democratic Party of Kenya.
So, okay, tuachie hapo. Hawa agent wawili walikuwa wa candidate mgani?
Wa DP.
Wa DP. Ni nani na nani hawa agents?
Agent aya ere ni uriku na uriku?
Na Gilbert Kiringa na Michael Mureithi.
Kulikuwa na Gilbert Kiringa and Michael Mureithi.
Hao ndio walikuwa agents.
Macio nimo mari agent. Hao ndio walikuwa agents.
All right. Soma hiyo the next paragraph sentence.
The one which starts with I.
Yes.
I did not sign the polling station diary. Only Michael Mureithi signed as an agent.
Kwa hivyo Michael Mureithi ndiye alisign, wewe hukusign.
Mi singesaini tujusi kwa agent.
Koguo ni Michael Mureithi wasainire, we ndo asaina.
Neke wasainire tondu ni ndiarĩ agent ndiaenjaine.
Michael Mureithi ndiye alitia sahihi kwa vile yeye ndiye alikuwa agent, mimi sikuwa agent.
All right. Naomba wakili wako akuoneshe makaratasi ya form 35A ile ya IEBC page 73 and 74. 73 and 74. Umesema nani alisign makaratasi ya IEBC?
Wauga nuri kwa sainire maratathi ma IEBC?
Acio mabati gusaina ma agent.
Nani? Sema jina.
No.
Abali irerere aba kana
Uraurua nuri kwa sainire maratathi ma
Umesema nani alisign kama agent wa DP?
Wauga nuri kwa sainire arita agent wa DP.
Michael Mureithi ni wabati gusaina mena Gilbert.
Michael Mureithi.
Michael Mureithi wakiwa na Gilbert ndio walifaa kutia sahihi.
Twende page 73.
Turi page 73 riu.
Iko jina ya Michael Mureithi hapo?
Hapa vena ritwa ria Michael Mureithi.
Ritiebo tondu maya binyorie thaa ici.
Hapa hakuna jina ya Michael Mureithi kwa vile walikuwa wamefukuzwa.
Twende 74.
Kuna jina ya Michael Muriithi?
Page 74. Kwina ritwa ria?
Gutibatirie ngumo na
Hakuna jina ya Michael Muriithi.
Na sasa umesema hii affidavit yako ni ya ukweli.
Na riu wauga affidavit ino yaku ni ya uma.
Na ulisema only Michael Muriithi signed as an agent.
Na ni ugite ati no Michael Muriithi weka wasainire ari ta agent.
Tuoneshe mahali amesign vile umeongea kwa affidavit.
Kwa diary.
Ati wonie goti varia asainire.
Kiuria kiu naoragua mwena wa diary.
Hiyo swali nilikuwa naulizwa kwa upande wa diary.
Sio results.
Ti resort na sio results.
Ah, sawa. Sawa.
Okay. All right.
Ulisign diary?
Ah, hapana.
Wewe wasainire diary?
Eka, eka.
Mimi sikutia sahihi kwa diary.
Okay. Haya. Uchaguzi uliisha saa ngapi? Twende paragraph 4,
Kithurano kiathirire thaa cigana?
Thaa 11.
paragraph 5.
Uchaguzi ulikamilika saa 11.
Msomee hiyo paragraph 5.
Paragraph 5, that the voting closed at 5 p.m. Yote. The presiding officer told us that there were no counting and tallying, which was to begin before CS Ruku arrived. We went for a small break, then went in as agents, including the ones that were outside there during the day. Ati urauga wike wa kura warikire thaa 11, nake presiding officer akimwira guti gutara gwa kura gukuthii na mbere mbere ya CS Ruku akinyite.
Let me ask you first.
Nivo mwathiire break nini mugicoka ndari muri ta ma agent pamwe na aria mengi mari nja muthenya.
Okay. Huyo presiding officer ni nani?
Presiding officer uyu ni uriku?
Ndimwicire turake party ya madam.
Simjui kwa majina, lakini alikuwa madam.
Gitibori ilikuwa na station ngapi?
Gitibori ari na station cigana?
Igiri.
Gitibori ilikuwa na stations mbili.
Sasa mmoja ndiye alitoka nje kuwahudhuria.
Riu umwe niwe waukire vau nja kumwariria.
Onthe guti utaria.
Hivyo ndivyo umeandika?
Wote waliweza kuongea. Uguo niguo wandikite?
Nandikire presiding officer PO no aumire nja. Akiuga ni mavinga gituo.
Nimekuuliza kama wote walitoka ama ni mmoja.
Uraurua kana ni monthe maumire kana no umwe?
Umwe atangacire no andu maumire onthe kinya acio angi at stream 1.
Mwenye alitoka ni wa station gani?
2.
Station 2. Huyo ndiye alitoka akawaambia mngojee Waziri Ruku afike. Okay. Okay.
Did you say he called the other one or who called?
Sorry, my lord.
Who caused the other one to come back in?
It says that the presiding officer told them that there will be no counting until the cabinet secretary arrived.
Okay.
Yes. So ni mmoja alisema, madam.
Umwe niwe waugire madam. Anasema ya kwamba mmoja tu ndiye alisema ambaye alikuwa madam.
Na unasema you went for a small break.
Na ukiuga ni mwathire break nini?
Mbureki yathiwe kinya aria menja ni magendaga ntwathire.
Wewe ulisema mlienda break kutoka wapi?
Break, watu wakienda break, hata sisi wenye walikuwa nje tulienda break.
Acio maithine naragiriria acio maithine mathire break anathi twarungamite tukiuma vu twarungamite tukithii break anathi.
Nilikuwa namaanisha
All right.
Ngo nja tukuthii break anae.
wale walikuwa ndani, nilikuwa namaanisha wale walikuwa ndani waliweza kwenda break, na pia sisi ambao tulikuwa pale nje pia sisi tukaenda break.
Sikiza vile unasema. We went for a small break. Okay? Then went in as agents.
Thikiriria uria urauga thiini wa maratathi amwe wandikithitie ati ni mwathiire break nini na mugicoka ndari muri ta ma agent.
Paragraph 5. Ni wewe ulisema hivyo?
Ndari ni aba twari nja ti ndari.
Ni wewe, ngoja bwana. We went in as agents.
Ati mugicoka ndari muri ta ma agent.
Umesema ulisomewa hii kitu na umekubali ilikuwa ukweli. Hivyo ndivyo ulisema?
Ni naragiria on behalf ya my agent kinya maicio mengi.
Wauga ni wathomerwe Mimi nilikuwa naongea kwa niaba ya pia wale agents wengine walikuwa nje.
Kwa hivyo hii ni makosa.
Koguo ama ni mavitia?
Ti mavitia.
Sio makosa.
So, kwa hivyo mliingia ndani kama agents.
Koguo ni mwengire ndari muri ta agent.
Pana. Mundu acokaga baria ari. Akona e vau nja ngicoka vo ringi na ndae njoke vo.
Hiyo si kweli, kila mtu alikuwa anarudi mahali alikuwa.
Mbureki ni yathira.
Kama ulikuwa pale nje, unarudi
Na yote ni break.
Alright.
pale nje.
Na yote ni break, hata ule ako nje ako break.
Sawa. Unajua nakusomea vile ulisema. Na umesema ulisomewa na ukakubali hivyo.
Ni kweli.
Na hiyo ndio ukweli. So unasema we went for a small break, then went in as agents.
Urathomerwo uria wandikithirie na uria urauga ni wathomerwe na ugitikania naguo ati wandikite ati mwathiire nja, ni mwathiire break nini na mugicoka ndari muri ta ma agent.
Ni macokire.
Ulisomewa hivyo?
Ni wathomerwo vau?
Ndiye naelewa wega.
Sikuweza kuelewa vizuri.
Sasa umeelewa.
Narakiririe kwa ciengi.
Sasa umeelewa.
Riu ni werewa.
No ndiatonya thiini.
Ngoja swali.
Nimeelewa lakini sikuingia ndani.
Ngoja swali. Sasa umeelewa vile uliandika.
Riu ni werewa uria wandikire. Kwa sasa nimeelewa.
Utaendelea na hii ama utatupilia hii mbali?
Tunaendelea nayo.
Tuendelee nayo. Kwa hivyo ulikuwa agent.
Kabisa. Hapana.
Ulielewa uliandika nini?
Ni wereirwe ni ndu wandikithirie wandikire? Nilielewa ni niliandika.
Okay. Tuambie ulielewa uliandika nini?
Wereirwe wandika atia?
Tuambie vile ulielewa.
Nereirwo atiriri, riria Piu atangazire maagent maria mai thiini mathie mbureki vamwe nao, mathie mbureki ana ndathire mbureki, nitwathire mbureki anathi twari nja, tukiuma vu twarungamite turoretie thiini, tukiamba kuthie na kuu uguo, tugicoka ringi, aria mai thiini magicoka thiini ringi, tugitigwa vu aria marungamite nja. Tutiai tutonye ithuothe tondu vai na andu makiria ma igana ria kindu.
Mimi nilielewa kwamba wakati Pio alitangaza kwamba tuko break, wale walikuwa ndani walitoka wakaenda break, na pia sisi wenye tulikuwa tumesimama pale nje pia tukaenda break. Na tulipotoka break kurudi, tukarudi mahali tulikuwa na wale walikuwa ndani wakaingia, kwa vile pale nje tulikuwa more than 100 people.
Kwa hivyo hii sio ushahidi yako.
Koguo ute wira waku?
Wira wakwa.
Ni ushahidi wangu.
So tuchukue hii na hiyo yenye unasema yote pamoja.
Koguo twacio wandikithirie noguo watariria iri wira waku.
Kabisa.
Na yote hailingani.
Na cionthe itiratwarana, uria watariria noguo wandikithirie itiratwarana.
Tuchukue gani?
Urenda
Ciothe.
Hatuwezi chukua yote.
anaomba ushahidi ile iko kwa affidavit na vile amesema ichukuliwe yote kama ushahidi.
Hatuwezi chukua yote. Hatuwezi chukua ya affidavit na vile unasema juu ziko tofauti kabisa. So amua ni gani tutaenda nayo.
Urerwo wamure ni iriku igoti rikubuata kana uria tukubuata ni tondu
Vile unasema saa hii ama hii affidavit. Ni gani unataka tufuate?
uria ugite thiini wa affidavit kana uria watariria mbere ya igoti.
Uguo nirataririe thaa ino niguo tondu mbureki ndiagire tugitigwa turungamite bwa turorete.
Okay. Sawa. Sasa tunachukua venye unatuuliza. Kwa hivyo hii umewachilia mbali.
Ino no gutigana nayo.
Eka.
Hapana, sitatupilia mbali hiyo paragraph number 5.
So utaenda na yote pamoja.
Koguo ni ithie pamwe.
Hivi.
Hii inasema hivi na ingine pande hii.
Hivi uguo.
Yote tofauti.
Sawa.
Anasema ziende pamoja.
So ulikuja hapa kuambia koti nini?
Yes.
Ulikuja hapa kuambia koti nini?
Ukire guku kwira igoti atia?
Uguo kwagenda.
Nilikuja kueleza koti vile kuliendelea.
Lakini hutaki kuendelea na hii. Unataka kuendelea na hii na hii unasema ya sahihi. Zote pamoja.
Riu urenda kuthie na mbere na uguo wandikithirie na nginyagia uria watariria mbere ya igoti.
Cionthe no undu umwe, no undu umwe. Uguo niataririe niguo niauga no undu umwe.
Yote ni the same vile naeleza na pia yenye iko kwa affidavit.
Nundu mbureki tulienda wote.
Kwa vile hiyo break tulienda sisi wote.
All right. So then we take it. So we go by the evidence of paragraph 5. Okay?
Koguo tuthie na wira uyu wandikithitie thiini wa laini yaku ya gatano.
Sawa sawa?
Tuthie.
Twitikanie noguo nocio.
Tuthie.
Tuende na hii vile umeandika paragraph 5. Sawa sawa?
Igoti ritikanie na uria wandikithitie thiini wa laini yaku ya gatano iri ta wira waku.
Yes or no?
Right.
Yes or no?
No.
Kwa hivyo hii umewachana nayo.
Uu ni watigana naguo.
Nditiganite naguo.
Kwa hivyo tuchukue hii sasa.
Sijawachana nayo.
Tarwerwa ngurani.
Kwa hivyo sasa tuendelee na hii yenye uliandika.
Tuthie na mbere kana igoti riamukire wira uyu waku uria wandikithirie niguo wira waku.
Turereanwa ngurani.
Tunaelewana kuna kurathomerwo uria wandikithirie.
Tunakusomea venye uliandika. Hakuna mambo ya kuelewana. Tunasoma vile uliandika. So nakuuliza tuendelee na hii vile uliandika.
Ama tuachane nayo?
Tuthie na mbere na wandikithirie ni wathomera uria wandikithirie.
Koti ichukue hii kama ushahidi wako.
Igoti ritikanie noguo wandikithirie ukorwo niguo wira waku.
Asante.
Anakubali koti kubaliane na paragraph 5 kama ushahidi wake.
Now that we go by paragraph 5, where you say you are an agent.
Hapana.
You know, hatuko hapa kwa kufanya mchezo na wewe. So let's see, let's go to page 73 again. We are not here for games, eh?
Urerwa tuti ava kuthaka.
We are in a serious business. So kama ulikuja mchezo, hiyo utaenda kucheza mbali. Twende page 73. Please, Waduta, we have an interpreter. Allow her to do her work.
This is not interpretation work, this is showing the document.
Tusomee number 3, page 73. Jina ni ya nani hapo?
Urerwa page 73 ni eno ututhomere ritwa number 3 ni riau.
Simon K. Namo.
Amesoma kwamba jina ni Simon K. Namo.
Agent wa chama gani?
Ni agent wa kiama kiriko?
DP.
Agent wa DP.
ID number yenye imeandikwa hapo?
Namba yake ya kibande, namba ĩrĩa mandike bau ya kibande.
Neo.
Soma bwana.
Thoma.
Soma namba.
12880354.
Soma vizuri, koti inaandika vyenye unasema, na nimekwambia mchezo hautafanya hapa. So soma namba vizuri.
12 12880354.
Soma namba ya simu.
0725 460070.
Twende page 74. Number 1 ni nani hapo? Soma jina.
Simon Kariuki Namo.
Hiyo ni wewe.
Jina ni yangu.
Soma namba ya ID.
12880354.
Namba ya simu.
0725 460070.
Na ulikuwa agent wa nani?
DP.
DP. Kwa hivyo kuna tofauti ya hizo form mbili na paragraph 5 ya affidavit yako?
Kuna tofauti.
Alright. Hiyo tofauti tutaelezea. Now, presiding officer Gitibori 1 alikuwa anaitwa nani?
Presiding officer wa Gitiburi 1 etagwo atia?
Ndimwĩcerete.
Simjui kwa majina.
Unamjua?
No mwese?
Amwani ekandi ana ndingĩkuonia ketha ino.
Andi sai siwezi mtambua,
But ya madam.
Yeye anakujua?
lakini alikuwa madam.
Yeye anakujua?
No gwese?
Ndangĩkorwo mbeca icio ndio nayo waire cia gwetu.
Huyo sioni kama ni wa area ya kwetu, kwa hivyo hanijui.
Kwa hivyo hakujui. Sasa tuelezee alitoa wapi ID yako na telephone number yako?
Riu arutire ku kibande giaku na namba yaku ya thimu.
Andu othe mandikitwo vu tukorwo vamwe. Ana
Please answer my question. Where did she get your ID number and phone number?
Arutire ku namba yaku ya kibande na ya thimu.
Ndici.
Mimi sijui mahali alitoa namba yangu ya kitambulisho na pia nambari ya simu.
Twende Gitibori 2. Presiding officer ni nani? Unamjua?
Presiding officer wa Gitiburi 2 no mwese?
Tu niwe mbisi wa wanu ndimwisi. Tu ndimwisi anake ndimwisi.
Unajuaje? Okay.
Pia presiding officer wa Gitiburi 2 simjui.
Yeye anakujua?
No gwese?
Ndici ndandikuona mbisi.
Hawezi kuwa ananijua.
Sasa na yeye alitoa wapi namba yako ya ID na telephone number?
Riu nake ucio arutire ku namba yaku ya kibande na namba yaku ya thimu.
Ndici kuria arutire.
Sijui mahali alitoa namba yangu ya simu na pia nambari yangu ya kitambulisho.
Okay. Umesema nani alisign diary?
Wauga nuri kwa sainire diary?
Michael Mureithi
Michael Mureithi ndiye ali.
na Gilbert Kiringa.
Eh?
Michael Mureithi na Gilbert Kiringa.
Michael Mureithi and Gilbert Kiringa ndio walitia sahihi kwa diary.
Uliona wapi hiyo diary?
Hiyo diary wameonire ko?
Na ivo magisainithua kiroko.
Nilikuwepo wakati walikuwa na sign asubuhi.
Kama nani?
Male masainaga malita aliko?
Ma agent ma DP.
Walitia sahihi kama DP agents.
Kwa hivyo wewe hukusign diary lakini ulisign results.
Uguo ndwasaina diary no result no wasainire.
Guti kindu nasainire na results.
Mimi hakuna chochote niliweza kutia sahihi pia hizi results.
So umeelezea koti kwamba hiyo taa ilianguka na ikasababisha moto, kweli?
Wataririe guti ati ta iyo ni yagwire na mwaki ugitumuka, niguo?